Let me introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. Hey, the girl I love it just the way you flow. I'm from BM Online TV, now you know. Call me SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka BM Online TV. Karibu sana kwenye THEINTERVIEW, na leo niko na mtu fulani hivi ambaye tutapiga naye story mbili tatu, tutaweza kufahamu mambo mengi sana kumuhusu. Bana bro, mambo vipi?
Yeah, mambo poa. Call me HAKEEM BAMUYU aka Kijogo. Nimeona kwenye mitandao mnatukana, alafu mnaomba fair play. No, nile mi mshibe wao, haiwezekani. Excuse, tulikuwa tunataka views jo. Kama unataka kiki njoo ushauliwe, usiombe kuwa star alafu uzalauliwe, maana Mungu ndo anapanga anachotaka kiwe. Nani ajui, nani afahamu, lolote liwe. Niendelee au?
Yeah, fresh sana. Tuanzie, nataka kukuuliza tuanzie kipindi cha hitimisho, nadhani unakumbuka Hit Military.
Yeah.
Ulikuwa katika ile ilikuwa ni crew au ilikuwa ni recording label?
Ah, ile ilikuwa ni recording label, ilikuwa ni ya Jazz Wizi ambaye ilisambaratika baada tu ya kwa Jazz ameenda UK. Kwa hiyo akawa, kwa sababu yeye ndo alikuwa boss na ndo alikuwa ana organize kila kitu ambacho kilikuwa katika hitimisho. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani kila kitu kikawa kimeishia hapo.
Tulisikia Jazzy alikuwa na scratches na migogoro na aliyekuwa producer wa hitimisho Jikifaa. Ndio maana ikapelekea ile Hit Military kuparaganyika kabisa. Wewe unazungumziaje?
Ah, kuhusu migogoro yao kiukweli mimi sijui, lakini mimi nilikuwa tu nipo ndani ya kampuni ambayo hiyo hitimisho. Kwa hiyo kama walikuwa wana matatizo wao, hawakupenda sana kutushirikisha watu wa chini, kwa sababu wale ndio walikuwa viongozi, na kwa kweli sifahamu kama walikuwa na migogoro.
Mimi namfahamu Bamuyu akiwa anachana way back, na muda kidogo tena nimemsikia Bamuyu anaimba.
Yeah.
Transformation hili ilianzia wapi kutoka kwenye kurap mpaka kuja kwenye kuimba?
Ah, unajua formula ya maisha kwanza waga lazima iwe na mabadiliko. Lazima tukubali kubadilika, ni kama binadamu tu.
Yeah.
Atakuwa mtoto, ataanza mchanga, atakuwa mtoto wa kawaida, atakuwa kijana, atakuwa mzee. Kwa hiyo maisha waga yanakwenda na change. Pia kwenye mziki nadhani iko hivyo. Mziki umebadilika. Unajua zamani watu wengi walikuwa wanachana. Ukifuatilia historia watu wengi sana walikuwa wanachana. Kwamba bwana wangu wewe inakuwaje bwana, mbona mimi mwanzo nilikuwa nakujua kama unachana, leo hii unaimba.
Mm, yeah.
Kwa hiyo vitu ni vya kawaida. Tuseme ni formula ya mziki ambayo tu ilivyo ndio inasababisha hata pia mimi kubadilika.
Ishu nyingine ambayo nataka tuizungumzie, turudi nyuma kidogo, nyuma sana tuseme. Kipindi kile ambapo uko Hit Military ilikuwa ni crew, alafu pia kulikuwa na crew nyingine ilikuwa inatokea, kulikuwa na watu kama kina K Marekani, kina nani. Sasa hizi crew zilikuwa na ubishani kwa sababu nyie mlikuwa mabisho sana, mnaenda pande zao mnachukua mademu wao na nini. Ilikuwaje ugomvi mpaka this time, sijui kama mmeumaliza au bado upo?
Ah, kiukweli ukizungumzia swala la ubisho, mimi ni bisho sana. Na hii sijaanza leo, watu wanafahamu way back. Na ndio maana ilikuwa hata rahisi mimi Micharazo kunichukua ile BOB Micharazo kunichukua kwa sababu waliona mimi na kitu, waliona kwamba chemistry yangu mimi na wao pia inaendana. Kwa hiyo hata wale wengine ambao kama ulivyosema kwamba tulikuwa tuna competition hawakuweza kusurvive kwa sababu ya mimi ninavyoishi na jinsi ninavyokwenda na wakati. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nadhani lakini hatukuwa na beef, ile beef serious, alikuwa beef la ukweli.
Yeah.
Ni beef tu la competition tu.
Unakumbuka nini ukiwa kwenye hiyo game ya kipindi hicho?
Kikweli sometimes una miss, lakini pia unajifunza vitu vingi kwamba ukiona kwamba da bwana hivi vitu zamani tulifanya hivi, tulifanya hivi, lakini leo hii mambo yamebadilika. Unajua sasa hivi vitu vimebadilika kabisa. Watu sasa hivi wanafanya muziki biashara, muziki ushakuwa biashara. Kwa hiyo unakumbuka sometime ile ushindani ilivyokuwa nini, unajua zile. Yeah, kwa vitu vingi tuna miss.
Tuzungumzie, nilikuona kwenye movie ya Darasa Letu ambayo ilifanyika kitambo. Ilikuwaje? Una kipaji cha kuigiza au tu ni kwamba kwa sababu kipindi kile ulikuwa ni mtu maarufu wakakuchukua wakakuweka kwa ajili ya kufanya mauzo ya movie yao?
Yeah, of course mimi sina kipaji cha kuigiza.
Lakini tu walipenda tu nilivyo, wakaniambia bana, tutakuwa katika kipande tu kifupi, wewe utaigiza kama mtu kama hivyo basi, lakini sina kipaji hicho. Lakini walipenda na waliniambia kwamba na kipaji, lakini siamini kama mimi hicho kipaji ninacho.
Ilikuwa vigumu kiasi gani kuweza kushiriki kwenye ile movie?
Kwa sababu walitaka nifanye kitu ambacho sijawahi kukifanya, wala sikuwa na ndoto nacho. Kwa hiyo hicho kitu kilinipa wakati mgumu sana, lakini tulishukuru Mungu kwamba ile pati yangu nilicheza vizuri na mambo yakaenda sawia kabisa.
Okay.
Yeah.
Ni ngoma ipi ambayo unaimisi kutokea kipindi ambacho unachana?
Ngoma zote kali tu. Mimi ujue mimi ni rapper ujue mzuri mpaka leo. Kwa hiyo na ngoma ambazo zinakuja sasa hivi bado ni ngoma za kurap nyingi tu na ni kali vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo hata watu wa kurap wao nadhani wajiandae sasa hivi kwamba waone, wajue kabisa kwamba Bamuyu anarudi kwa kuchana na anachana kweli. Achana na Mo alivyochana kwenye nyimbo yake ile yule alilashia lashia, lakini mimi nachana kweli.
Hebu nikumbushe kidogo, uliwahi kutoa remix ya beat ya Fat Joe Make It Rain. Unaweza kunipa kidogo ladha zile ambazo ulizifanya mule?
Hivyo unaweza kuamini mwanangu, ilikuwa freestyle tuwafundisha sawa. Serious nakwambia, ni mimi nakwambia ilikuwa freestyle. Sasa mwanangu, unajua mambo ya zamani, lakini ukiniambia nikupe michano sasa hivi, utakimbia.
Mimi naomba nikukumbushe labda kama unaweza kukumbuka. Alafu nitakapoishia utaendelea.
Mimi nimesahau serious.
Au kumbuki hata moja?
Nishasahau. Alafu mambo yashapita. Kwa mziki wa sasa hivi tunataka mziki mpya.
Mpya.
Yeah.
Okay, tuache stories hizo ambazo za kitambo sana. Tuje kwenye kipindi ambacho umesainiwa kwenye Micharazo. Ilikuwaje mpaka kuingia kwenye nani record label ya Micharazo?
Micharazo kwanza nikusaishe kidogo. Micharazo mimi hawajanisaini.
Okay.
Isipokuwa BOB Micharazo ni watu ambao mimi walinipokea. Walinipokea da, alafu wakanitambulisha kama kijana ambaye anahangaika na maisha, mtafutaji. Kwa hiyo walinipokea wakanifanya kama familia. Tumeishi kama familia na hakuna matatizo yoyote mpaka dakika ya mwisho nikaja kusainiwa na Bana Music, ndio watu pekee ambao walionisaini mimi. Ya, lakini pia tulifanya kazi na nikaona kwamba hapa sasa ilipofikia hapa inatosha, naweza nikaendelea mimi mwenyewe na mapambano yangu tofauti tofauti. Ya, lakini Micharazo hakunisaini, ilikuwa tu kama familia.
Okay.
Yeah.
Ukiwa Micharazo uliachia kazi ngapi ambazo zilienda sokoni?
Micharazo kiukweli niliachia nyimbo moja kipindi niko naye. Kwa kipindi tuko pamoja ile niliachia nyimbo moja tu. Ya, lakini nyimbo nyingi zilikuwa tayari zisharekodiwa, lakini nikawa nimesema kwamba sitaweza kuzitoa kwa kipindi hichi, nikawa nasubiri target yangu kwamba ingine.
Baada ya kutoka Micharazo ulikaa muda kidogo ukaja kusainiwa na Baraka Da Prince. Hapa katikati kulikuwa labda na ukimya wa muda mrefu. Ilikuwaje maisha kwa upande wako?
Ukimya, au ukizungumzia ukimya kwamba sijatoa nyimbo?
Ya, nilikuwa nafikiri toka Micharazo kulikuwa nadhani hamna nyimbo ambayo uliachia.
Yeah, sure. Hiyo sasa ni mipango tu ambayo niliona kwamba inabidi watu wamisi, alafu inabidi nijipange kutokana na mziki jinsi unavyokwenda unabadilika. Watu wanahitaji vitu tofauti tofauti kila siku. Kwa hiyo huwezi kuwa unasema unafanya mziki wa aina moja tu, labda unaimba zuku tu au unaimba bongo flava tu, style ya bongo flava. Kwa hiyo lazima uangalie tofauti tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa kimya naangalia kwamba watu wanataka nini. Pia nilikuwa bado kuna majukumu ambayo mengine tu ya kifamilia kwa upande wangu yalikuwepo. Kwa hiyo nikawa naendelea kukabiliana nayo kwanza.
Tuje kwenye issue nzima ya wewe kusainiwa kwenye recording label ya Baraka. Ilikuwa vigumu kiasi gani wewe mpaka Baraka akakusaini?
Haikuniwa ugumu wote kwa sababu Baraka mimi ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu kidogo, kwa hiyo haikuwa na ugumu kabisa, isipokuwa tu aliniongezea umaarufu sana kwa sababu alikuwa na fan base kubwa sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hata ile tag ambayo alinipa ilizidi kunipa nguvu zaidi. Ya, kwa hiyo haikuwa na ugumu wote kwa upande wangu huo.
Ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo kipindi ukiwa chini ya Baraka Da Prince?
Ni kuulizwa maswali ambayo yeye kuhusu yeye tabia yake labda au nawezaje kuishi naye. Wakati huo unajua kabisa kwamba mimi huyu ni mtu ambaye nishaishi naye muda mrefu. Kwa hiyo kwa kila nikikutana na interview wananiuliza maswali ya Baraka, Baraka. Hicho kitu kilikuwa kinanikera sana. Sana, ilikuwa kinanikata. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa sikipendi. Kila ukienda kwenye interview wanakuuliza inakuwaje kuhusu Baraka, Baraka, interview inahamia kwa Baraka. Kwa hiyo kwa sipendi sasa, hiyo ilikuwa changamoto ambayo ilikuwa inaniumiza sana kichwa. Yeah.
This time unafanya kazi na management ipi?
Mimi sina management isipokuwa sisi tuna family, tupo kama family tu, tunaishi kama family, tunafanya muziki wetu, tunafanya biashara tuseme ya muziki kama familia tu, lakini sio kampuni wala sio management. Yeah, tunaishi kama familia tu.
Katika hiyo familia na mnafanya mziki mko nani na nani?
Hiyo familia bwana ni crew ambao tumeamua kuunda. Kiongozi wetu ni Mo Music ambaye yeye ndo alikaa chini akafikiria akaona kwamba jamani, unajua sisi huu muziki tunaofanya inabidi tufanye kitu kiende kwa ukubwa zaidi. Tuangalie watu ambao tunaweza tukafanya nao kazi, haijalishi kwamba uwe una pesa au hauna pesa, lakini isipokuwa tunatengeneza kwamba kitu ambacho cha familia, kila mmoja apate riziki. Kwa hiyo akawa amenichagua mimi, amemchagua kuna mtu anaitwa Jabari Kaliflow, kuna mwingine ambao ni ma promoters ambao sidhani kama watapenda labda ni wataje, ingawa nadhani ukipata time more, ukipata time ya kuongea naye siku moja utamuuliza, anaweza akakutajia zaidi watu wengi ambao yeye ndo aliounganisha, kwa sababu hata mimi pia aliniunganisha katika hiyo familia, ni familia mpya kabisa. Yeah.
Tuzungumzie pia ngoma ambayo umeachia hivi karibuni, umefanya na Amber Lulu.
Yeah.
Ya rotation yake iko vipi mpaka this time?
Rotation ni nzuri, rotation ni nzuri sana, isipokuwa nimetoa audio mpaka sasa hivi naona inakwenda vizuri. Na sababu ya kutoa audio kwanza, unajua nimeitoa katika kipindi cha corona, cha janga la corona. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kufanya video kwa sababu ya mazingira ambayo tunatakiwa kufanya video, lazima watu wawepo, na serikali yetu ilikuwa imepinga hicho kitu kuambatana na watu. Kwa Bwana Luka Swahili, akawa ameniambia kwamba tulikuwa tunaivutia kila siku kasi ya kwa ajili ya kuifanya ile video, kwa sababu nilikuwa na plani za kushoot na Luka Swahili. Kwa sasa corona kwa bahati nzuri imekwisha sasa hivi.
Yep.
Kwa hiyo nadhani sasa ni wakati wake Luka Swahili kutueleza kwamba kutakuwa na sababu gani nyingine labda ya kutoifanya hii video.
Nilisikia kwamba video alitakiwa afanye Adam Juma and now Luka Swahili. Kwa nini?
Ilikuwa Adam Juma before kwa sababu kuna watu ambao walipendekeza hii video mwanzo kabisa afanye Adam Juma. Lakini sasa kutokana na competition pia ya ma video siku hizi, watu wengine wakasema bana hii inamfaa Luka. Umeona bwana?
Yep.
Tukajaribu kushauriana pia na Amber Lulu. Amber Lulu akaniambia tujaribu tuongee nani ambaye anaweza kaifanya hii video kwa ubora zaidi kutokana na jinsi ilivyo. Basi kura zikawa nyingi sana kwa bwana Luka Swahili. Kwa hiyo tukasema sio mbaya, Adam Juma itabidi tuachane naye kidogo, tushuti na bwana Luka Swahili. Yeah.
Okay, tuachane na issue zima za mziki wako, tumeongelea mambo mengi from way back. This time tuzungumzie issue yako ya wewe na Nuh Mziwanda. Mmekuwa kwenye mivutano kwa muda mrefu. Wiki kadhaa au siku kadhaa nyuma hivi kuna audio ilitoka ya wewe kumtukana nani Bamuyu kwamba amekimbia na pesa za mpenzi wako. Hebu tuweke sawa sawa.
No, Mziwanda sio mimi.
Nani Nuh Mziwanda ya.
Ni kweli, unajua ukizungumzia swala la nani la huyo Nuhu yule alikuwa ni demu wake. Nadhani mlionaona akiwa na posti posti kwenye mitandao.
Yeah.
Na baada ya hapo sasa mimi Nuhu alinikuta nipo kwa yule demu Anita. Sasa mimi yule demu pia ni mtu ambaye ni mwanamke wangu. Kwa hiyo ikawa Ikawa kama tatizo Nuhu aliponikuta pale akaanza kuleta ugomvi nini. Sasa mimi ikabidi yule mwanamke ananiambia bana, kwa sababu analeta ugomvi hapa hapa tupo kwake, ikabidi niwe mstaarabu. Bana njoo sogeze, nikae nyuma huko. Kwa nimekaa nyuma. Kwa hiyo alichokifanya Nuhu, yeye aliingia kwa yule mwanamke mle ndani, nasikia baada ya kuingia mule ndo akachukua sijui hizo hela za huyo binti, lakini yule demu alimpigia tu simu mbele yangu tukiwa wote, kwa sababu alipigiwa simu bana, Nuhu kachukua hela na nini. Mimi ndo nikapigiwa simu, nani Nuhu akapigiwa simu, ikabidi yule mwanamke anipe mimi simu nimwambie Nuhu, bana, nimwambie Nuhu, mbona unachukua hela za huyu mwanamke? Rudisha. Nuhu akaanza kunitukana, kutukana. Sasa hiyo sio issue, unajua kama kiukweli, kama mimi ni mwanaume, yeye pia ni mwanaume.
Yep.
Unapoachwa au unapokuwa unaona kwamba penzi limefikia hatua mbaya, sio lazima kumfanyia mtu kitu kibaya, kumpiga au kumdhulumu, sio kitu poa. Achana naye kwa amani tu. Umenielewa sijui?
Yep.
Kwa hiyo unaachana na mtu kwa amani, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nadhani kwamba yule mwanamke anaweza akajibu vizuri sana, lakini kwa maelezo yule mwanamke kwamba amechukuliwa pesa. Na ni kweli mimi niliongea naye Nuhu kwenye simu, sio uongo. Nadhani yule mwanamke simu yake ilikuwa ina rekodi. Nadhani ndo alifanya hivyo. Sasa sijui alifanya hivyo kwa sababu ya ushahidi au nini.
Yeah.
Yes, sijajua. Lakini ndio hivyo, sipendi sana kumzungumzia Nuhu kiukweli. Lakini ndio hivyo, inauma, hata mimi niliumia sana.
Yep. Tuzungumzie issue nyingine ambayo pia nilisikia nikasema nikikutana na Bamuyu someday nitamuuliza na niweke sawa kuhusiana na issue nzima. Tulisikia we na Mo mlitembea na mwanamke, then yule mwanamke akawa ni mwanamke wa mtu ambaye anafanya kazi labda serikalini tuseme hivyo, then akawapiga marufuku nyinyi kutokuonekana Mwanza kabisa, na this time mko Mwanza. Sijajua vipi ile swala mlilisolve vipi na mlilimalizaje?
Kweli kuhusu hilo swala la Mo na huyo mwanamke, kwanza kabisa mimi kuhusu mwanamke kulala naye sijawahi. Cha kwanza, sijawahi kulala na huyo mwanamke. Na mimi naapa hata kwa Mungu, huyo mwanamke sijawahi kulala naye kabisa. Isipokuwa nachojua yule mwanamke anatafuta umaarufu, kama sio yeye basi ni huyo mwanajeshi anatafuta umaarufu. Kwa sababu hiyo ni habari ambayo mimi nimepigiwa simu tu, Mo ananiambia bwana, nasikia bwana kuna mwanamke hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi simjui, sijawahi kufanya naye, sijawahi kukutana naye popote.
Yep.
Yaani simjui chochote, lakini nakuja naambiwa. Kwa hiyo hii issue kwanza ya huyu mwanamke na mwanajeshi, mimi sipendi sana kuijibu, naomba hata angejibu tu Mo. Sikukutana na Mo, muulize kwamba yeye labda pengine anaweza akakujibu vizuri.
Okay.
Lakini mimi mwanamke simjui, sijawahi kukutana naye na sijawahi kulala naye kabisa. Unaelewa? Kwa hata mambo ya mwanajeshi anasema sijui tukataza tusifike Mwanza, ni watu tu ambao walikuwa wanataka kiki waende mjini. Si unajua mwanangu, siku hizi kila watu wanaishi kwa target zao. Kwa hiyo wanataka kiki.
Okay. Tutegemee nini sasa? Tutegemee video na umesema una shoot hivi karibuni. Baada ya kushoot video utaiachia video au kuna ngoma nyingine audio ambayo utaiachia hapa katikati before ukiwa unafanya maandalizi ya kushoot video?
Yeah, mimi kweli kuna nataka niachie nyimbo 6. 3 za kurap, 3 za kuimba. Alafu naachia hii video pia ambayo nimefanya na Amba. Yeah, kwa hiyo ndio target ambayo ipo. Sio EP, lakini nimeamua tu kuachia nyimbo 6 kwa ajili ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba Tanzania ni kama zawadi kwa Watanzania pia, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa upande wa Tanzania Mungu katusaidia, janga letu la corona limekwisha. Kwa hiyo ni kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu pia kuna nyimbo katika hizo nyimbo 6 kuna nyimbo za ya dini pia. Yeah.
Okay, na maswali kwako mawili ya mwisho. Unaweza kuniambia maandishi ambayo yameandikwa kwenye t-shirt yako kwa mbele?
Yaani yasome au?
Haikutakiwa kuangalia, ulitakiwa uniambie kwamba kwenye t-shirt kuna maandishi ya aina fulani.
Kiukweli sijafuatilia hilo.
Hujafuatilia. Na Hakim, jina lako lina herufi ngapi?
Hakimu hiyo peke yake ni herufi kama 6 hivi.
Yeah. Kama sita. Una hakika?
Au 7. Hakimu H A K E E M 6 nimepatia hii.
Yeah. Sita. Umepatia? Basi umetisha sana mwanangu.
Ya, asante mwanangu.
Shukrani kwa Time yako ambayo umetupea mpaka this time tumeweza kufanya interview. Neno lolote kwa mashabiki wako?
Ah, mashabiki bana, naweza kusema kwamba bana, mimi naombeni muingie kwenye YouTube akaunti yangu, msubscribe kwa wingi, muweze kuangalia vitu vyangu, pia muweze kupata vitu vipya ambavyo naviweka siku si nyingi. Ni vitu vingi sana vizuri, kwa sababu muziki unajua sasa hivi umehamia kwenye YouTube. Hata mimi na Mo tunagombana sana kwa sababu ya YouTube kila siku. Jabari pia anaulizia sana mambo ya YouTube. Kwa hiyo watu waingie sana kwenye YouTube, cha kwanza waangalie nini kinachoendelea kwenye YouTube channel yangu HAKEEM BAMUYU. Yeah.
E bana, shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa unanitazama kuanzia mwanzo mpaka right now. Sina ambacho nimebakiza kwenye the interview. So me and you, let's keep in touch. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop video na matukio mbalimbali. Ulikuwa na mimi Charles to the Mic aka SOKOLO Sokolo Brand CO kutoka BM Online TV. Hakeem, sema na watu wako.
Yo, yo, hey yo. Mi naitwa HAKEEM BAMUYU aka Kijogoo. Mambo mengine ni stiri mimi ili nifiche aibu. Hayo mengine yamezuka lini? Tuyaonge taratibu, nipunguze aibu kwa majirani. Mambo mengine yameibuka, meleta nani? Yo yo, nimeona kwenye mitandao mnatukana, alafu mnaomba fair play. No, nile mi mshibe nyie, haiwezekani jamani.